Barabara kabisa, mtazamaji, mahali popote ulipo, siku zote Waswahili wasema kinolewacho hupata. Ni afueni iliyoje wasaa kama huu tunapokutana ndani ya mpango mzima kipindi Sanaa ya Kiswahili kikikujia moja kwa moja kutoka shule ya State House Girls hapa jijini Nairobi. Ni mengi tumekuandalia, kwa nini uandike na mate ilhali wino utele? Mie ni mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Hapa tupo kukutana na mabinti, tusikilize wamejiandaa namna gani. Kumbuka hapa ndipo makao ya vipaji. Nimeambiwa na mkuu wa idara, kazi tu. Hebu tuone wametuandalia kitu gani katika sanaa ya Kiswahili. Safiri pamoja nasi hadi tamati. Niite mtu kwao, Double M Mathias Momanyi, usiende mbali.
Bila shaka mtazamaji, kutufungulia sehemu yetu ya kwanza kabla ya kipaji changu ni wimbo wa shule ya State House Girls. Tuangalie, je, mabanati hawa wanaimbaje wimbo wao wa shule? Mabanati, kazi kwenu.
State House we are standing firmly like a rock. Forward we are moving on in strength. Education searching for our future. Strive to excel, winners all in all. Problems we shall face them with strength in God. Strong to serve and strong to excel. State House girls, we must excel. Winners State House we are.
Naam mtazamaji, baada ya kupata wimbo wa shule wa State House Girls High School, wimbo mtamu zaidi kwa sasa, ndo kwanza mkoko unaalika maua, wala sio makoko. Sehemu yetu ya kwanza ya sanaa ya Kiswahili, kipaji changu. Wanafunzi wana vipaji mbalimbali, lakini kutufungulia ukumbi wa sehemu ya kipaji changu ni utangazaji. Tupate wanafunzi wawili chini ya Joan Nzioki, tuangalie, je, kipaji chao cha utangazaji kiko sawa ama sawia? Wanafunzi, ukumbi ni wenu.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za States Nipashe. Ni mimi wenu Nzioki Joan.
Nami wako Ann Wambui.
Natumai kuwa hali zenu zishwari bila shari, ila kumshukuru Karima kwa karama zake na kwa kutujalia siha njema. Waliosema walisema kuwa kilimia kizama kwa mvua huzuka kuwa jua, na kikizama kwa jua huzuka kuwa mvua. Bila shaka tumezama japapa na nyangumi, jinsi ufanyavyo baharini, kuwaletea habari zetu kemkem.
Safirini nasi ili tuweze kubanana sako kwa bako kutoka utando hadi ukoko, kwani mkamia maji hayanywi. Ila kwanza nitaanza kwa vidokezo. Kidokezo cha kwanza, shule yetu kujihusisha na mashindano ya tamasha za muziki. Kidokezo cha pili, matarajio ya kupita mtihani kwa watahiniwa wa mwaka huu, na kidokezo cha mwisho, shukrani kwa kudumisha amani kwa wote waliohusika na uchaguzi mwaka huu.
Mwanzo kabisa ni kwamba shule yetu ya upili ya State House Girls ilijihusisha na tamasha za muziki, pale ambapo wanafunzi kutoka shule ya upili ya State House walionyesha umahiri wao na kutolea talanta mbalimbali kama vile kuimba na kukariri mashairi. La kushangaza ni kwamba wanafunzi wa shule ya upili ya State House waliibuka kuwa washindi katika nyanja mbalimbali.
Kidokezo cha pili, muhula huu si mwingine ila ni muhuli spesheli tena zaidi kwenye wanafunzi si wengine ila na wa kidato cha nne. Wanafunzi hawa kama tujuavyo, wanaenda kufanya mtihani wao wa kitaifa. Wazazi, walimu na taifa kwa jumla, wote tumeungana ili kusaidia wanafunzi hawa kuungana nao ili kutayarisha katika mtihani wao wa kitaifa, kwani kila mtu ana matarajio nao kuwa mwishowe watakuja kuipeleka shule yetu katika kiwango kingine.
Kutoka upande mwingine ni kwamba shukrani zetu mingi ni kuelekea viongozi na wananchi ambao walijitahidi kwa bidii na kudumisha amani, kwani katika uchaguzi uliokuwa unaendelea. Na kumshukuru pia Mola kwa kutujalia amani na kutupa viongozi ambao wataliongoza taifa letu katika uzalendo mkuu.
Bila shaka hakuna kisicho na mwanzo kikosacho mwisho.
Basi nimefika katika tamati, ila nitakuwa mtovu wa nidhamu nikiondoka hapa mbele bila kuwashukuru wageni wetu mashuhuri wa KBC na bila kumshukuru mwalimu mkuu wetu, si mwingine ila ni Bi Evelyn Nabukwesi, kwa kuwezesha na kuidhinisha warsha huu kufanyika.
Aliyepiga makofi na makasia kuwaletea habari hizi njema ni wanahabari wenu chipukizi Nzioki John.
Nami wako Ann Wamboi.
Shukrani.
Naam, mtazamaji, baada ya kuweza kusikia taarifa kuntu ambazo zimesomwa na wanafunzi hawa, ni wakati wa kuendelea. Mamanyi, umesikia taarifa ya habari?
Taarifa zilizokwenda shule. Wanakuambia Waswahili siku zote kwamba ufasaha upo kwenye kinywa. Unaweza kutufuatilia kwenye mtandao mzima KBC Channel 1, at Sanaa ya Kiswahili, at KBC Channel 1. Mambo yatakuwa mazuri zaidi, usiende mbali.
Bila shaka mtazamaji, kwa sasa tupate kitengo cha mashairi.
Waamuzi wa staha, shukrani. Tumejileta jukwani na nguzo yetu kusema, sikizeni kwa makini, kwa ushuru tuwe wima. Kodi ni nguzo jamani, kwayo taifa tavuma. Kenya yetu kuwa huru, twende tulipe ushuru. Sisi tunalo shirika likusanyalo ushuru, kukadiria hakika ushuru wa kila duru. Sasa hazina ya cheka yapata kila ndururu. Kenya yetu kuwa huru, twende tulipe ushuru. Taifa lisoma deni ni taifa la kudumu. Kodi nguzo ya dhamani, kupanga yalo muhimu. Tutapanda kileleni, kilipa hata wazimu. Kenya yetu kuwa huru, twende tulipe ushuru. Ushuru nguzo imara, elimu kuendeleza. Yadezo sasa yang'ara, vitabu tunacharaza. Karo haitatukera, ushuru kwetu mwangaza. Kenya yetu kuwa huru, twende tulipe ushuru. Mwenye ndogo biashara, I say, we si mdogo, uchumi kuwa imara, wewe wa nguvu kidogo. Jiunge na msafara na ulipe kwa mpigo. Kenya yetu kuwa huru, twende tulipe ushuru. Matibabu sio ghali, shughuli nzima ni bima. Wewe fika hospitali, kisha kadi sukuma. Kodi ni nguzo halali, afya yetu itavuma. Kenya yetu kuwa huru, twende tulipe ushuru. Vikwazo vya wadhamini la sahau kaburini. Kwa kodi tajiamini, tule vyetu kivulini. Tajiweka mawinguni, kodi ikiwa kapuni. Kenya yetu kuwa huru, twende tulipe ushuru. Sisi ziada hatuna, tulonayo tushasema. Twaomba tena na tena, vijana kwa kina mama. Kodi ni nuru mwanana, ndicho chanzo cha mema. Kenya yetu kuwa huru, twende tulipe ushuru.
Karibu mtazamaji katika KBC Channel 1. Kipindi hewani ni Sanaa ya Kiswahili. Nipo na mabinti hapa State, ukipenda State House Girls, na bila shaka wapo ange tena tayari zaidi kuweza kuchangia mada hii katika teknolojia. Ina faida zaidi kuliko hasara. Kabla ya hapo, hebu wajitambulishe. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Mercy Ngugi.
Jina lake ni Masi. Karibu mbunge.
Jina langu ni Meltrin Vugutsa.
Asante sana mbunge Metrin. Jina lako?
Jina langu ni Nelly Koech.
Asante sana Nelly Koech binti.
Nami ni Cynthia Neko.
Shukran jazila. Upande huo ni upande wa jasiri. Upande wangu wa kushoto kuna kundi la shujaa. Jina lako nani?
Kwa majina ni Pauline Mukai.
Asante sana Pauline.
Jina langu ni Shanice Jambi.
Asante sana Njami mbunge.
Jina langu ni Purity Katilo.
Shukran sana binti.
Jina langu ni Laurel Mbone.
Shukran zaidi mbunge mtarajiwa. Na hapa tunaenda moja kwa moja kwenye mada ya siku. Teknolojia imeleta faida zaidi kuliko hasara. Kundi la shujaa, hebu tueleze zaidi Pauline.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa nafasi hii kuunga mada inayosema kuwa teknolojia imeleta faida nyingi kuliko hasara. Na hoja yangu ya kwanza ni kuwa uvumbuzi wa teknolojia umeongezea utandawazi. Naam, kupitia kwa teknolojia dunia imekuwa kijiji tandawazi. Yaani inamaanisha kuwa dunia nzima tunaweza tukashirikiana au tunaweza tukapatana kupitia kwa kama vile mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook na wavuti.
Yaani hivi kwamba unamaanisha kwamba tunaweza kuona ulimwengu umekuwa kama kijiji, global village, sio?
Naam.
Hivi tukitazama katika hilo, mwenzake anasemaje upande huu mwingine?
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ya kupinga kuwa teknolojia
Faida kuliko hasara.
ina faida. Naam. Kabla niwaeleze hasara, acha niruhusu niwaeleze faida kadha wa kadha. Teknolojia huburudisha na pia huwezesha mawasiliano ya haraka kati ya watu. Hatukatai kwamba teknolojia ina faida yake, lakini ningependa kusema kuwa kila kitu kinacho faida kina hasara, nazo hasara zake ni mingi kuliko faida zake. Hoja yangu ya kwanza ni kwamba hasara ya teknolojia ni uzembe. Watu wengi wanatumia teknolojia kwa wanajiambia kwamba wanajiburudisha, ila kusema ukweli wanatumia muda wao vibaya. Kitu kingine inaleta wazazi na watoto wao wanakuja kutengana kwa sababu kila mtu ako kwa simu, mtu ako kwa tarakilishi chake, ambapo hawezi kuwa na umoja. Naam, asante.
Asante sana, maelezo yake kabambe zaidi, lakini tusikilize kutoka upande wa Shujaa iwapo wangependa kupinga hili wanasemaje. Binti, jina lako tena.
Jina langu ni Shanice Jambi. Asanti Bwana Spika kunipa fursa hii kuunga mada kuwa teknolojia ina manufaa nyingi kuliko nini? Kuliko hasara. Hoja yangu ya kwanza ni kuwa kupitia teknolojia tunapata kuwa baadhi ya shida zinazokumba jamii kama vile uhaba wa maji zinatatuliwa. Teknolojia imetumika katika uchimbaji wa mabwawa kutumia mashine taalum. Asante.
Ieleweke fika mpenzi mtazamaji kwamba teknolojia ni elimu inayohusu mambo mengi zaidi, kilimo, uhandisi, masuala mengi na tena chungu tele, ufundi, ujenzi, kijumla tu na mbinu zake za uzalishaji. Hebu tusikilize, je, hii teknolojia kwa kweli ina faida ama hasara? Mbunge unasemaje? Jina lako?
Naam, jina langu ni Meltrin Vuguza. Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ya kujadili mada isemayo teknolojia imeleta faida kuliko hasara. Tukiangalia hoja yangu ya kwanza, tunayo mabadiliko ambayo teknolojia imeleta. Mabadiliko haya ni kama vile umaskini na kujistarehesha nyumbani. Tunao watoto ambao wanaketi kitini kitako ambapo wanatumia marununu yao na wazazi wao wakiwasihi wafanye jambo wanakataa. Kwa hivyo hii ni hasara na imeleta utundu na uzembeaji ndani ya watoto. Tuangalie hoja ya pili, umaskini. Umaskini tukiona vile unatumia simu yako ama tarakilishi ama kitu tu yoyote ambayo ina teknolojia ya kisasa. Mtu anatumia simu ianguke chini ipasuke, aende akanunue nyingine, asipofikiria kuwa anapaswa kununua chakula nyumbani. Kwa hivyo inamfanya anatumia pesa nyingi kwa kuyaongezea mambo ambayo hayatamsaidia na kumkidhi vyema maishani. Shukran Bwana Spika.
Asante sana mwalimu Asame kwenye mitandao anaendelea kutuma ujumbe, anasema kwamba wanafunzi hao wanavutia sana, kazi safi zaidi. Mpenzi mtazamaji, kumbuka tupo bado katika mjadala upande wangu wa Shujaa, hivi kwamba faida zipo katika teknolojia. Hivi teknolojia ya habari na mawasiliano ina faida gani?
Naam, asanti sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ili kutetea kauli inayosema teknolojia ina faida nyingi kuliko hasara. Hoja ya kwanza kabisa ni kuwa kupitia teknolojia
Taaluma mpya na ajira mpya zimeweza kuundwa.
Hakika.
Kwa mfano, kupitia teknolojia, ajira mpya kama vile waandishi na waandishi wa wavuti, wale wanaosimamia uuzaji wa dijiti na wanaobuni michezo ya video wameweza kupata ajira kupitia teknolojia. Naam.
Naona anajishajiisha zaidi kuelezea hoja yake. Kuna ubora mbalimbali ama umuhimu kadha wa kadha kuhusu teknolojia. Anakataa pale ama anakubali? Mbunge anasemaje?
Kwanza kabisa, asante Bwana Hatibu kwa kunipa fursa hii. Kwanza kabisa ningependa kupinga hoja mbili, lakini ukiongezea moja itakuwa tatu. Kisha nitoe hoja yangu. Ya kwanza ni alisema mambo ya watu kuweza kukutana na kuelewana, yani utandawazi. Lakini tukikumbuka juzi tu, hata si juzi, enzi za mababu zetu, tungeweza kukutana, tungeweza kutoka familia moja hadi nyingine kwa kusakata densi, kuoana. Sherehe kama hizo zingeleta utandawazi pia. Na pia ingeleta wasiwasi ambayo wakati huu ukitoka hapa uende Marekani, una wasiwasi kwamba na ndege yangu ikianguka je? Ndege ambayo nimetumia kwenda hadi Marekani ikianguka, ama nikitumia Facebook ambayo unasema picha ambazo si picha zote ambazo ni nzuri. Watoto wetu wana upotovu wa nidhamu kwamba picha ambazo saa zingine wanaona hazifai yani. Yani tunapitia wasiwasi kwa kutana kutumia mitandao. Ya pili ni kwamba tunatumia mashine na kutumia kwa kilimo, na pia labda alisema mambo ya, angesema mambo ya kutumia mashine hiyo kutibu ugonjwa kama saratani. Utapata kwamba kuna kitu ambacho kwa kimombo, utanisamee kwamba sijui kwa Kiswahili, inaitwa chemotherapy ama radiotherapy.
Inakubalika, inakubalika. Ehe.
Unapata kwamba ukitumia dawa hii nywele yako itaisha kwa kichwa. Yani itakutibu, na si wote hupata tiba, yani si wote hupona. Wengine wanapona, wengine wanakosa kupona. Na kwa kuhusu mambo ya video, naam inatupa ajira, naam tuna sanaa ya Kiswahili ambayo tunatumia kwenye televisheni, lakini ni video gani ambazo ziko huko nje ambayo tunaona watu wakisakata densi namna ambayo haifai, na bado tunaendelea tu kuona na hatuambiwi kwamba hii ni mbaya. Unachukua tu simu, unafungua, unapata video hizo.
Safi sana.
Sasa nimekataa hiyo.
Ah, Stetwe. Stetoha. Ratele jasiri anajijasirisha sana. Hebu nisikilize mwenzake anasema namna gani, kama anajishujaisha ama anajishajiisha.
Kwa majina ni Laurel Mbone. Asanti sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii. Kwanza kabisa ningependa kumpinga mbunge mwenzangu. Amesema kuwa tunatazama video ambazo zinapoteza maadili kama tutasema hivyo. Ningependa kusema kuwa kama wanafunzi na wazazi na Wakenya na pia watu wote duniani, tumelelewa kwa tuseme morals. Kila mtu, kila jamii, kila mtu ana morals zao. Na pia maadili yake.
Maadili yani, maadili yake.
Na pia unaweza sema kuwa wale ambao wanatazama hizo video si ati wanalazimishwa kutazama. Simu ni yako, tarakilishi ni yako, yani hivyo vifaa ni vyako, ni wewe unachagua kutazama unachotazama, si ati unalazimishwa kukitazama. Kwa hivyo tusiwekelee teknolojia. Teknolojia iko hapo kukusaidia, si sasa ni wewe utaamua kama itakusaidia ama utajipoteza. Haya, hoja langu ni tutasema kuwa ningependa kumuunga mbunge mwenzangu. Alisema kuwa inatatua shida duniani. Aliposema kuwa tunachimba mabwawa pia tunaweza kupata maji kukaba shida la ukame. Kama utaweza kusema kuwa kuna nchi ambazo zinaumia kwa sababu ya ukame, na ukiweza kupeleka teknolojia huko, kama tunavyojua tuko na zile lori za maji, si mnazifahamu?
Tunazijua.
Naam, hizo lori
Unaweza kuvisafirisha na kupeleka huko ambako watu wanaumia kwa sababu ya ukame. Kwa hivyo sio ni teknolojia pia.
Haya basi tusikilize kutoka upande wake tunapoendelea kukaribia kufunga shughuli, tusikilize binti unasemaje?
Asante.
Kwa majina ni Cynthia Neko na ningependa kushukuru Bwana Spika kwa kunipa fursa hii. Hoja yangu ni kwamba wezi wajanja hutekeleza wizi kwa kutumia teknolojia. Wezi hawa huwahadaa na kuwaibia watu pesa zao na mali yao, na pia makundi haramu ya wahuni hutumia teknolojia na mitandao mbalimbali kupitisha falsafa hasidi na kuwanata vijana katika mambo yao wanayoendeleza. Utapata kwamba mtu ni maskini na hana pesa na inamlazimisha aweze kuingia katika makundi hizi haramu ili aweze kupata pesa. Tunapoangalia enzi zetu za kitambo ilikuwa watu wanatangamana na kusaidiana kusaidia huyu aliye maskini katika jamii. Haikulazimisha ajiunge kwa maovu ya kijamii au kuua watu au kitu chochote kilicho hapo. Na pia ningependa kusema kuwa enzi za mababu zetu ilikuwa walikuwa wanaendelea vyema bila teknolojia, ilhali sasa hivi teknolojia imekuja na imekuja na mashida mingi. Kwa mojawapo ni magonjwa kwa kutumia simu na kwa kuendeleza bidhaa kadha wa kadha na mambo yote. Ningependa kuambia kuwa mtunge sisi tukipinga teknolojia hii kwa kuwa tunaona kitambo waliweza kuwa na kuishi vyema bila teknolojia, pia sisi tunaweza. Tukiendelea kuiunga teknolojia, vizazi vyetu vitateseka mno na vitaendelea kudhoofika kwa maadili kutuliko sisi. Je, ninawauliza, mnataka hiyo itendeke nchini mwetu?
Je, itawezekana? Teknolojia sasa hivi ndiyo jawabu katika karne 21? Mbona tuandikie wakati mate wakati wino upo? Tusikilize majaji wanasema nini ndio tuweze kuamini. Upande wangu wa kushoto tunaye binti, tusikilize kutoka kwake. Binti anasema nini? Judge Binti Virginia.
Hamjambo tena. Ningetaka kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza hawa mabanati kwa jinsi ambavyo walivyojadili mjadala huu kwa njia mufti kabisa, ambao wameonyesha kwamba wana umahiri wa masuala ibuka na haswa swala hili la teknolojia ambalo ni swala nyeti ambalo linaathiri jamii kwa njia hasi na hata kwa njia chanya. Ni vyema kufahamu kwamba teknolojia ni nini, na jambo lile limeweza kujitokeza wazi jinsi ambavyo walivyojadili, na ni vyema pengine tu kuwakumbusha kwamba teknolojia hujumuisha zana zote ambazo zinahitaji maarifa ya kisayansi kwa maendeleo yao. Pia ni seti ya maarifa ya kisayansi ambayo inakusudia kukidhi yale mahitaji ya wanadamu yanayohusiana na maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Umepata kwamba hawa wanafunzi wameweza kulijadili swali hili vilivyo, na ni vyema kwa sababu kuna swali hili ambalo hujitokeza katika karatasi ya kwanza.
Hakika.
Na katika karatasi ya kwanza swali lile unaweza kapata swali lile katika swali la kwanza za insha za kiuamilifu ama swali la pili ambalo linahusu maswala ibuka. Na kuna neno muhimu pale ambalo umewaeleza ambalo ningetaka wakaangalia wanapojadili hata katika mitihani, ni kwamba teknolojia imeleta faida zaidi kuliko hasara. Kwa hivyo ni vyema walivyojadili, lakini katika mtihani kumbuka kwamba neno lile kuliko utapatiana faida nyingi na kisha kwa upande ule mwingine hasara zikawa si nyingi.
kuliko hasara,
Lakini tukumbuke kwamba swala kama hili lazima pia tukapata suluhisho. Kwa hivyo pia katika maelezo yako ni vyema pia kupatiana suluhu, na jambo lile limeweza kujadiliwa vilivyo na wanafunzi hawa. Pongezi.
Maelezo thabiti tena matamu zaidi kuliko nyama ya nyongeza. Makofi kwake jaji. Twende kwake mwalimu Kombo bin Shwari, Jaji Kikechi.
Naam, nashukuru sana Bwana Mathias Momanyi. Kwangu naona kwamba wanafunzi kwa kweli wamejitahidi kulingana na uwezo wao, na wapata kwamba walielewa swali vizuri sana kuhusu swali lilikuwa nalenga mjadala. Kama binti alivyosema, haya ni maswali ambayo yapo kwenye silabasi ya huu mtaala wa 844, na wapata kwamba hujiri hususan katika insha, na wapata kwamba katika hiyo insha huwa inaweza kuwa ni insha ya kwanza ama ni insha ya pili, lakini wakati mwingi ya swali la mjadala hulenga insha ya pili. Naam, katika awamu hii ambapo wanafunzi wamerejelea katika awamu ya kwanza kuhusu teknolojia, Imeleta faida kuliko hasara. Natumai wanafunzi hasa wapata kwamba kitu ambacho wanapaswa kurejelea ni kwamba waweze kurejelea hoja kuu katika kujadili, kwa sababu pata kwamba usiporejelea hoja kuu basi utajipata tu unazungumzia kitu kimoja, na upata kwamba katika hasa mjadala wao walikuwa wamejikita mno hususan katika nini, katika mawasiliano. Lakini unapata kwamba teknolojia imetumika vipi, imetumika wapi, hususan unaweza kurejelea katika mawasiliano, katika kilimo, katika biashara, uongozi, umataifa, usafiri na kadhalika. Kwa hivyo pata kwamba unapotanua hoja zako na unaporejelea teknolojia katika awamu hizo, kwamba utapata kwamba hoja zako utakuwa umezitanua na utakuwa na hoja nyingi mno kuliko wapata kwamba unapozungumzia swala moja utajipata kwamba katika ile insha unapoandika utakuwa umejipunguzia alama katika maudhui, kwa sababu maudhui yako yatakuwa yamelenga hoja moja tu. Lakini unapata kwamba ni muhimu hasa kuweza kutenga hoja hizo kuu, alafu uweze kufafanua kwa kurejelea nini swali lenyewe la teknolojia. Kumbuka kwamba swali ni mjadala, na mjadala ni nini? Mjadala ni shughuli ambayo maoni mawili au zaidi yanapingana, hasa kwa kujumuisha nini? Kwa kujumuisha sehemu mbili, kujadili hasa kuhusu msimamo mmoja. Na pata kwamba katika swali la pili ndio wapata kwamba wamerejelea vizuri, wakaweza kuangazia hasa teknohama na faida yake, na kweli wapata kwamba wakaweza kujua teknohama ni nini na wakaweza kurejelea vipengele mbalimbali vya teknohama. Kwa hivyo wapata kwamba katika awamu ya kwanza niliona Jasiri wapata kwamba waliwabwaga, na katika awamu ya pili Shujaa wakarejelea na pia wakawabwaga. Kwa hivyo wapata kwamba wote wamekwenda sawa, na mimi kama nitawapa 1 juu ya 10, kwa hivyo makundi yote mawili nitawapa 8 juu ya 10. Nashukuru.
Sadakta zaidi ni nusu binusu. Mswahili anakuambia ni kasma nusu binusu hapa Steto. Muda sio mrefu tutakuwa tunaingia katika Chemsha Bongo. Wanafunzi hawa ni wakali wao, usiende mbali mtazamaji. Mtazamaji, karibu katika awamu yako ya Chemsha Bongo. Imani yangu kwamba hali yako shwari, tena unaendelea kufuatilia kwa kina. Waweza kutuandikia kwenye mtandao Sanaa ya Kiswahili KBC Channel 1, mambo mengi zaidi utapokea uhondo maridhawa. Hapa nipo nao wanafunzi wa State, ukipenda ni State House Girls, na wapo tayari kujibu maswali haya. Tukianza na swali la kwanza. Wanafunzi wote walikuwa wakiimba ukumbini. Tambua predicator. Wanafunzi wote walikuwa wakiimba ukumbini. Tambua predicator. Predicator. Wanafunzi wote walikuwa wakiimba ukumbini. Tambua predicator. Wanafunzi wote walikuwa ukumbini.
Walikuwa
Walikuwa wakiimba ukumbini.
sema.
Tambua predicator.
Walikuwa. Walikuwa.
Ehe, hiyo ni sehemu moja pekee hajatambua. Ni sehemu mbili. Wanafunzi wote walikuwa wakiimba ukumbini. Mwingine yeyote anaweza kumsaidia? Yeyote anaweza kumsaidia, si lazima awe peke yake.
Sema hivyo tu.
Jina lako nani binti?
Jina langu ni Sandra Naisoi.
Sandra, mpe majibu.
Naam. Walikuwa wakiimba.
Walikuwa wakiimba, makofi kwake jamani. Swali la pili. Nitajie methali yenye maana sawa na zito hufuatwa na jepesi. Jina lako nani binti?
Kwa majina ni Fraglantia Njoki.
Njoki.
Methali yenye maana sawa na zito hufuatwa na jepesi ni baada ya dhiki huja faraja.
Baada ya dhiki ni faraja. Makofi jamani. Swali la tatu. Tafsiri kwa Kiswahili. Ministry of Energy. Kwa Kiswahili tuseme nini? Ministry of Energy. Ni wizara gani hiyo?
Jina langu ni Nzioki Joan.
Nzioki Joan.
Najaribu Wizara ya Kawi.
Wizara ya Kawi, makofi kwake jamani. Hakika. Haya, swali jingine. Hadithi za Kisalua ni hadithi za aina gani? Hadithi za Kisalua katika fasihi simulizi ni hadithi za aina gani?
Hadithi za Kisalua. Haya, amesikia halua halua akadhani halua halua. Salua ni nini?
Hadithi za kihistoria.
Hadithi za kihistoria kwa mfano zinazungumzia nini?
Hekaya.
Zinazungumzia hekaya kama vile matukio kama yapi?
Kwa mfano ya Abunuwasi.
Ehe. Ehe. Matukio yaliyowahi kutendeka zama zile na wahusika fulani, au sio?
Naam.
Ehe, makofi kwake jamani. Eleza maana ya visasili. Jina lako?
Jina langu ni Ann Wambui.
Ann Wambui.
Visasili ni hadithi zinazoeleza asili ya jambo au mahali ambapo jambo lili.
Ni hadithi zinazoeleza asili ya matukio fulani fulani katika jamii kama vile kifo, asili ya kifo, asili ya njaa, asili ya jua, zilizala na mambo mengine. Makofi kwake. Hebu tueleze nini maana ya lakabu?
Jina langu ni Meltrin.
Metrin.
Lakabu ni majina ya utani ambayo mtu anapewa kutokana na hulka au tabia zake.
Kwa sauti kidogo.
Lakabu ni jina la utani ambalo mtu anapewa.
Jina la utani.
Naam. Mtu anapewa kwa kupitia hulka au tabia zake.
Ametuambia jina la utani, majaji watakwambia kama ni utani ama nini. Basi mfano?
Mfano, mtu anayependa kula tutamwita tumbo shiba.
Ehe. Mheshimiwa.
La, tumbo kaya.
Tumuite tumbo. Aha, na majazi, hiyo ni majazi ama ni Manake nimekuuliza lakabu.
Tumbo kaya.
Haya basi, ametuambia mtu na sifa. Haya basi, tutangoja tu majaji watatueleza zaidi. Halafu hebu tueleze kidogo. Tunga sentensi yoyote ile ukizingatia kisifa. Tunga sentensi yoyote ile ukizingatia kisifa.
Mama alienda sokoni haraka haraka.
Haraka haraka.
Kisifa hapo ni haraka haraka, ambapo kisifa ni kielezi.
Kisifa. Kisifa ni kielezo. Umesema jina lako nani?
Meltrin.
Nani kama wewe? Makofi jamani. Hebu kidogo tuongeze simiti hapa kwenye swali angalau uweze kuniambia. Kilo moja ya chuma na kilo moja ya nyama, ipi nzito? Jina lako nani? Mpatie huyu mikrofoni. Kilo moja ya chuma na kilo moja ya nyama, ipi nzito? Kwa sauti. Jina lako?
Jina langu ni Sandra.
Sandra huyu.
Na nadhani kuwa kwa sababu vyote ni kilo moja, hakuna ambalo ni nzito kuliko nyingine.
Hakuna ile nzito kuliko nyingine. Makofi. Nilikungoja sana uniambie kwa sababu ya mambo fulani. Lakini kilo zote sawa, manake ni kilo moja, iwe ni ya nyama ni ya chuma, zote kilo moja basi, yote sawa bin sawa. Hebu swali la mwisho, nomino mashua huorodheshwa katika ngeli gani? Nomino mashua huorodheshwa katika ngeli gani?
Ya, ya. Ya, ya.
Tena?
Ya, ya.
Ngeli ya ya ya. Aha, mwingine?
Mashua ni ngeli ya easy.
Ngeli ya easy. Tunga sentensi.
Mashua hii imezama, mashua hizi zimezama.
Ehe. Mashua hii imezama, mashua hizi zimezama. Amepata. Ameniambia mtangazaji mwenzangu Rashid Mwamkondo, ili ni swali lake amelitungia wao, amenitumia kwenye ujumbe. Ameniambia geuza kitenzi zuia katika hali ya kutendewa. Ehe, jina lako?
Zuishwa.
Ehe.
Meltrin.
Meltrin.
Zuishwa.
Bado amenoa jamani, mwingine amsaidie. Ehe, tupate yule. Jina lako?
Nzioki John.
Joan.
Zuiliwa.
Jawabu mwafaka ni zuiliwa. Makofi tena. Asante sana. Baada ya kusikiliza mchango wa wanafunzi na kusikiliza kauli zao, sina budi kwenda kwake jaji. Naanza naye binti Regina, tueleze zaidi kuhusu mchango wa wanafunzi hawa. Binti.
Pongezi, pongezi mabanati wetu, mmefanya kazi mufti. Jambo moja ama mawili ambalo ningetaka kuelekeza katika swali la kwanza ambalo mliweza kuulizwa juu ya subject na predicator. Kwa hivyo katika lugha ningetaka tu kuwakumbusha juu uchanganuzi wa sentensi kiuamilifu na kuna uchanganuzi wa sentensi kimuundo.
Kwa hivyo hapa tuweze kukumbuka juu ya kiima, juu ya kiarifa, juu ya chagizo na kadhalika. Kwa hivyo hapo ndipo nimeona kwamba mna tatizo katika uchanganuzi wa sentensi kiuamilifu.
Hakika.
Jambo lingine ambalo pia liliweza kujitokeza ambalo ningetaka kuchangia, na mmefanya vyema sana kwa sababu mlijibu juu ya visasili. Ni vyema pia kuangalia ngano za usuli na visasili.
Hakika.
Hapo jambo lilikuwa vyema kabisa. Kisha mkaambiwa juu ya lakabu na majazi. Hapo pia tunapata msamiati ule katika karatasi ya tatu, na ni vyema kujua kwamba likiwa ni jina la kupanga, jina la kupanga kama vile ambavyo nilivyoanza hapo awali, nilisema kwamba jina Binti si jina langu halisi, ni jina la kupanga, ni jina ambalo nimepewa, inaweza kuwa wanafunzi walinipa ama wenyewe nikajipa. Lakini jina la majazi ni jina la mhusika halisi. Kwa hivyo napata kwamba jina lile anaitwa jina lile kulingana na tabia, maumbile hata na kadhalika. Jambo lingine ni pia tulipokuwa tunaangalia kisifa na kielezi, vizuri sana na pongezi kwa yule mwanafunzi ambaye ameweza kujibu swali hilo. Kisha vile vile nimeona kwamba mumeiva katika hali ya kunyambua mnyambuliko wa vitenzi. Joan, umefanya vyema kuweza kujibu swali lile katika ile hali ya kutendewa. Kwako mkaguzi mwenzangu.
Asante sana. Baada ya kusikiliza kauli zake binti Regina, twende kwake Jaji Kike Chikombo. Unasemaje mwalimu?
Naam, nashukuru sana Bwana Mathias Momanyi, na kwamba wanafunzi hasa maswali yamelenga na kuweza kujitenga katika awamu tatu, ambapo wamelenga katika fasihi simulizi, pia wakalenga katika sarufi na pia wapata kwamba ukawa umelenga katika karatasi hizo mbili, na hasa katika karatasi ya pili ya 102 mkato 2 katika uchanganuzi wa sentensi. Kwa kweli kama binti alivyosema ni kwamba hamna nyongeza mbovu, wanafunzi wamejaribu, japo tu kitu kilichowatatiza ni msamiati. Kwa hivyo ni bora kuenda kujipika msasa, hususan katika kitengo cha msamiati, ambapo ufahamu msamiati huu unaorejelewa kwamba kiarifa ni nini, kichagizo ni nini, predicate ni nini. Vile vile katika karatasi hiyo ya tatu ambapo wameangazia fasihi simulizi, ni kweli wapata kwamba wanafunzi hao wamejizatiti vizuri na wakawa wamefahamu masuala haya ya karatasi ya tatu, ambapo hasa ulilenga maswali mengi yalilenga kitengo cha fasihi simulizi. Wanafunzi wakawa wameelewa tanzu za fasihi simulizi, ambapo kuna maigizo, ambapo kuna hadithi na semi, na kwamba wanafunzi hawa wakaweza kutambua vipera vinavyojitokeza katika kadhia hizi, katika sehemu hizo tatu za tanzu hizo tatu za fasihi simulizi. Na kuna kufuata na swali la tafsiri pia, na hapo kwamba wanafunzi hasa hufanya makosa wanapoandika insha. Kuna wengine ambao wanapachika msamiati wa Kiingereza, na ndiposa Mathias Momanyi alikuambia mbona tuandikie mate ilhali wino upo, tafadhali. Wakaweza kutafsiri vizuri, na naona kwamba wanafunzi hao wamefanya vizuri katika tafsiri, kwa sababu wanafunzi hasa Ministry of Energy huwa inawatatiza wanafunzi wengi, na wakaweza kupata vizuri, wakasema wizara ya kawi. Na katika ngeli naam, kwa kwamba ilichanganya kidogo, nami ndawaambia waende wajisatiti kuweza kurejelea ngeli mbalimbali na nomino zinazojiri katika zile ngeli, japo waliweza hasa kuweza kutambua kwamba mashua ipo katika ngeli ya izi bali haipo katika ngeli ya awa. Kwa kweli wanafunzi wamefanya vizuri katika kitengo hiki, nami ndawapa asilimia 90. Nashukuru bingwa.
Hongera sana. Palipo na majaji hapaharibiki neno, na hivyo basi palipo na wanafunzi hapaharibiki maswali, majibu yanapatikana. Tutakuwa tunaingia moja kwa moja katika fasihi na uchambuzi. Muda usio mrefu, mpenzi mtazamaji, usiende mbali. Mtazamaji, kama ada na desturi, lazima tuanze katika uchambuzi wa vitabu leo, tuweze kumtambua, tumchambue na tumdadavue Mswahili, tujue leo katika meza ya uchambuzi tuna nani. Katika kitabu chetu leo ama katika mwandishi wetu leo tunaangalia kazi ya Taabu za Tabu. Kazi ya Taabu za Tabu inashughulikia maradhi na hivyo basi unyanyapaa unaotokea baada ya muhusika Tabu kuwapoteza wazazi wake. Yatima Tabu, wazazi wake wanaaga dunia, na hivyo basi anaishi katika maisha yenye dhiki na mizingile. Ukiangalia katika picha kwenye jarada hili utaweza kugundua fika kuwa Tabu anaishi kwa muda, na hivyo basi anapojitahidi katika shule anaweka matumaini ya kuweza kuifufua familia yake, lakini matatizo baada ya kuaga kwa wazazi wake yanamwandama. Kwa bahati nzuri anampata mdhamini ambaye anashughulikia masomo yake, na hivyo basi Tabu mwishowe anafanikiwa. Je, maradhi ya ukimwi ni mwisho wa uhai? Hapana, hata wanaoathirika wana nafasi yao. Tukiingia katika uchambuzi wa maswali, na hivyo basi katika fasihi leo tunao wanafunzi kama kawaida, na hivyo basi nitaanza na maswali. Swali la kwanza, wanafunzi wa State House, hamjambo? Hamjambo tena? Nafurahi sana namna mnavyotabasamu, hata mtazamaji pale anapata fursa ya kuweza kujua fika kuwa tupo katika meza ya kujadiliana. Moja kwa moja katika swali la kwanza. Ningeondoka mapema niende niibe au niue ili niwe mtu wa maana. Narudia, ningeondoka mapema niende niibe au niue ili niwe mtu wa maana. Eleza muktadha wa maneno haya na dondoo hili liweke katika muktadha wake. Haya, jina lako nani binti?
Kwa majina ni Abigail.
Abigail.
Haya ni maneno ya Jairo akiwa katika sherehe ya mwalimu mstaafu Mosi.
Hakika.
Anasema kuwa angeenda kuiba awe mtu kwa kuwa yeye hakufaidika kwa kusoma alikopata kutoka kwa mwalimu Mosi.
Hakika. Hivyo basi amegonga ndipo. Mpigie makofi hakika. Swali la pili, kwenye ndoto ya Mashaka anasema kwamba sasa nimechoka mja, nimechoka hata narudia kufa kuliko kuishi. Weka dondoo hili katika muktadha wake. Abigail, shujaa wao.
Nafikiria ni maneno ya Mashaka akijiambia kwenye nafsi yake baada ya Waridi na watoto kuondoka.
Haya, tutakuwa tunasikiliza kutoka kwao majaji zaidi, watueleze kwa kina. Hilo ni swali ambalo tunafaa kusikiliza kauli za majaji. Swali jingine kutoka Chozi la Heri katika kazi hii iliyoandikwa na Assumpta Matei. Kwa kweli ni hali ngumu. Kwa kweli ni hali ngumu. Ni hali gani imesemewa hapa inayorejelewa kwenye dondoo hili? Unapoweka dondoo katika muktadha wake, ni hali gani inayozungumziwa hapa?
Jina langu ni Esther Mungei.
Naam, Esther.
Haya ni maneno ya Ridhaa akimwambia Kaisari walipokuwa katika msitu wa mamba, alipokuwa anamweleza matatizo ambayo walikuwa wanapitia kama vile kukosa maji, kukosa chakula na kukosa malazi.
Ni hali gani ya msemewe inayorejelewa kwenye dondoo?
Hali ambayo Ridhaa alikuwa amepoteza aila yake kutokana na moto ambao Kedi alikuwa ame.
Sadakta, mpe shangwe kwake. Watu husema kuwa binadamu hawawi sawa ila kifoni. Na nikasema hivi, natambua mbinu moja ya lugha iliyotumiwa katika dondoo hili. Watu husema kuwa binadamu hawawi sawa ila kifoni. Eleza muktadha wa dondoo hili basi na uweze kunieleza mbinu moja ya lugha iliyotumiwa katika dondoo hili.
Methali.
Haya ni maneno ya nani kwanza?
Haya ni maneno ya Kaisari.
Kaisari anamwambia nani?
Anajiambia, anaizungumzia nafsi yake.
Eh? Ha?
Kaisari anaizungumzia nafsi yake.
Aha. Basi mbinu iliyotumiwa hapa, watu hawawi sawa kifoni, ni mbinu gani hiyo? Watu hawawi sawa kifoni.
Mbinu iliyotumika ni kinaya.
Kinaya. Sadakta, makofi kwake. Wanafunzi wa chuo kikuu si sawa ama si kama watoto vikembe wa shule ya chekechea. Wanafunzi wa chuo kikuu si kama watoto vikembe wa shule ya chekechea. Weka dondoo hili katika muktadha wake.
Haya ni maneno ya Daktari Mabonga.
Daktari Mabonga. Msemewa ni nani?
Msemewa ni Dennis.
Msemewa, wanafunzi wa somo la fasihi.
Somo la fasihi.
Mbona unaniadaa hivi na majaji wanakutazama? Wacha basi endelea, nisikupe majibu. Watakupatia wao. Mahali ni wapi?
Mahali ni shule, chuo kikuu cha Kivukoni.
Wapi? Mahali halisi.
Darasani.
Eh? Eh? Haya, endelea kunihadaa. Jaji Kombo na Jaji Binti wanakutazama mno. Endelea. Sababu?
Sababu ni Dennis anapomwambia Daktari Mabonga kuwa atumie lugha nyepesi katika kuwafunza.
Umenihadaa kidogo. Sababu ikiwa Daktari Mabonga anasuta wanafunzi kwa kuwa vitegemezi baada ya mwanafunzi kutaka kueleza namna fasihi inaelekeza, sio? Hebu tusikilize kauli za majaji baada ya kusikiliza maswali haya ya dondoo, kwa sababu wana mengi ya kutueleza. Kwanza, wanafunzi kama wanahofia maswali ya dondoo. Binti pale, Jaji Regina.
Maswali mufti kabisa, Bwana Mathias Momanyi. Hayo maswali ni mwafaka kabisa kulingana na yale maswali ambayo tunatarajia katika mwaka huu. Ni vyema swali la kwanza lilikuwa limetoka katika Tumbo Lisiloshiba kutoka kwa kitabu hadithi Mwalimu Mstaafu. Na swali la kwanza niliweza kumtunza yule mwanafunzi alama 3 kwa sababu kuna sehemu moja ambayo hakusema wapi. Kwa hivyo tukumbuke kwamba katika maswali ya muktadha ni vyema kukumbuka nani aliyesema, akimwambia nani, wapi na nini kilichosababisha yale mazungumzo. Kwa hivyo pale tuwe makini sana. Alafu swali la pili liliweza kurejelea mbinu za kimtindo, na tuna mazoea ya kwamba katika miaka iliyopita ya maswali ya kitaifa ni kwamba wanaletewa sehemu kubwa, lakini wakati huu unapata kwamba wamepewa kijisehemu kidogo.
Hakika.
Na hapa mbinu ya kimtindo hapa ni kinaya, na ni vyema kuijua na kuitambua unapohata jibu maswali, ukawa makini katika ile hali ya kutambua ile mbinu inayoulizwa.
Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza ukatambua ile mbinu, na kisha baada ya hapo ukatoa mifano mwafaka kutoka kwa hadithi yenyewe. Alafu kuna jambo ambalo wanafunzi wamelizoea, ile hali ya kuulizwa sifa. Na tumeona tangia miaka 4 iliyopita wanaulizwa je, umuhimu wa msemaji. Kwa hivyo wanafunzi wawe makini sana katika hali ya kuangalia umuhimu wa msemaji katika kuendeleza ploti, katika kuendeleza hadithi. Lakini waliweza kufanya vyema kwa mwanafunzi ambaye aliweza kujibu. Swali la pili ambalo lilikuwa katika Shibe Inatumaliza, hadithi hii huwa inawakanganya wanafunzi wengi sana, lakini nilipata kwamba wanafunzi hao walijimudu na waliweza kujibu swali hilo vilivyo. Swali la tatu lilitoka katika Ndoto ya Mashaka, na pia nikaona kwamba wanafunzi wenyewe waliweza kulimudu swali lenyewe vilivyo.
Asante.
Swali ambalo ningetaka kuchangia kidogo ni katika ile hali ya kuwaza kwamba kuchangia kuwakumbusha wanafunzi kwamba maswali ya muktadha si yale tu maneno ya msemaji, yanaweza kuwa ni mawazo, yanaweza kuwa ni mawazo ya mhusika, yanaweza pia kwamba kuwa pia ni mawazo ya mwandishi akimtumia mhusika fulani katika ile hali ya kuendeleza. Na wanafunzi hawa waliweza kumudu hilo na hata wakaweza kupatiana jibu mwafaka. Kwa hivyo pongezi sana, na ningetaka kuambia kwamba pia jambo lingine wamezoea.
Asante.
Kwa mfano swali ambalo uliwauliza la Chozi la Heri, kidogo tu ilikuwa ni kwa hali ngumu, na ikapata kwamba kijisehemu kidogo ambacho wana mazoea kwamba wataletewa sehemu pana, lakini hapo ilikuwa tu ni sentensi, kauli ndogo sana, na hapo ikawabidi wakapatia kuweza kutambua. Kwa hivyo ningetaka kuwahimiza wanafunzi wakasoma vitabu hivi kwa kina na hata kusoma kwa si mara moja tu, mara mbili, mara tatu, ili ule uzoefu waweze kukumbuka yale ambayo yametoka katika muktadha. Asante Bwana Mathias.
Barabara kama barabara za bara, kauli zake Jaji binti Regina akitueleza haya. Asante sana. Imepata ujumbe kutoka kwake jaji wetu katika kipindi cha sanaa, mwalimu mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Laikipia Henry Indindi Mjileo, anasema nawafuatilia vizuri sana, mpe salamu zangu Rashid Mwamkondo na watazamaji wote. Asante sana. Hebu tuende kwake jaji, anasemaje Kombo?
Naam, kwa kweli wapata kwamba nawapongeza wanafunzi hawa kwa sababu kitu cha kwanza katika maswali hayo baada ya kuyasikiliza kutoka kwako Bwana Mathias Momanyi ni kwamba walifahamu kwamba maswali yalikuwa yametungwa katika vitabu viwili. Maswali yalikuwa yamerejelea riwaya ya Chozi la Heri na yale mengine matatu nao yakawa yamelengwa katika diwani ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Na wapata kwamba hadithi iliyotungwa ni Mwalimu Mstaafu, kuna Ndoto ya Mashaka na Mapenzi ya Kifaurongo. Wanafunzi walifahamu Baadhi ya wahusika ambao walikuwa wamejitokeza. Na hapa sasa inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba lazima waweze kwenda kurejelea hadithi hizo, kwa sababu hadithi ni 14 na waweze kutambua wahusika, ndiposa waweze kueleza vizuri sana, kwa sababu pale kwamba namna maswali yalivyotungwa waliweza kukanganyika na baadhi ya wahusika, na hasa hadithi ambayo labda iliwasumbua kidogo, Ndoto ya Mashaka. Na kwamba katika hadithi hii ya Ndoto ya Mashaka wapo huwa inawachanganya wanafunzi, kwa sababu pale kwamba hii ni hadithi ambayo ni ndoto, na kwamba ndoto yupo katika mhusika huyu anayeitwa Mashaka, na ndiposa mwandishi amesema ni ndoto ya Mashaka, lakini pale kwamba wengine wanaposoma waona kwamba ni hali halisi, na ndiposa inawachanganya. Na tunapoangalia hasa majibu haya ni kwamba haya ilikuwa ni hasa mazungumzo haya yalikuwa katika mawazo ya Mashaka, na kwamba alikuwa katika chumba chake anakumbuka hali yake ngumu ya maisha na iliyokuwa na mashaka tele. Na vile vile anakumbuka mkewe Waridi alivyomtoroka na wanawe. Anaona maisha kutokuwa na dhamani tena kiasi kwamba anaona kifo kingemfaa. Naam, kwa hivyo ni vema pia wafahamu mandhari ya mazungumzo na mandhari ya hadithi nzima, kwa sababu kwamba hawa wahusika wapo katika mandhari gani, na hapo ndipo wataweza kuweza kujibu maswali kwa njia inayostahiki. Hata hivyo, nawapa kongole kwa sababu kwamba waliweza kujikita na kulenga hadithi namna zilivyosawiriwa na mwandishi. Nashukuru.
Sadiki ukipenda, bisho ukitaka, ukweli usiopingika ni kuwa lisemwalo lipo. Na hapa ndipo nyumbani Steto, mahala ambapo mabinti wanaweza kuwasilisha kauli zao kwa ufasaha mkubwa zaidi. Karibu sana katika awamu ya densi. Mwenzangu Rashid Mwamkondo ataingia kuchafua ukumbi na wanafunzi. Itakuwa namna gani? Pata shika nguo kuchanika.
Bandari zetu za Kenya tuzitunzeni vyema, Wakenya tujivunie bandari zetu Kenya, bandari zetu za Kenya tuzitunzeni vyema, Wakenya tujivunie bandari zetu Kenya. Bandari la Mombasa ndilo lango kubwa la Afrika Mashariki, uchumi wa mataifa mbalimbali wategemea bandari yetu. Bandari za Kenya tuzitunzeni vyema, Wakenya tujivunie bandari zetu Kenya.
Na basi mtazamaji, kufikia hapa tunabudi kulifunga jamvi la kipindi Sanaa ya Kiswahili kutoka shule ya State House Girls High School hapa jijini Nairobi. Kwa niaba ya usimamizi mzima wa shule hii chini ya mwalimu mkuu Bi Evelyn Nabukwesi, walimu wote wa idara mbalimbali za Kiswahili chini ya wale wote waliofanikisha wanafunzi, asanteni sana kwa mapokezi yenu mazuri.
Imekuwa ni busara, imekuwa ni furaha, raha tele mpaka moyoni. Furaha iliyojaa hapa Steto, mabinti wametupokea vizuri zaidi, wafanyakazi wote, imekuwa ni furaha na siku njema huonekana asubuhi mpaka jioni. Mbali na wenzetu wakubwa wetu, Michael Ndetei amesema kwamba tuko pamoja zaidi kama sahani na kawa. Hatuna budi kushukuru, asante sana mabinti, asante sana walimu wa shule ya State House Girls. Imekuwa ni furaha kuliko raha na karaha. Hebu kelele kwa watazamaji. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi, nikikuaga nikisema kwamba huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Kwa heri.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, Ndugu zangu waadhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe,